Haya, ndugu yetu mwingine anasema, Khalifa, naomba utudadavulie kwa ufupi kuhusu mjadala uliofanyika Tanga juzi kati ya Sabasi na mtoto wa Bacho. Mimi mambo yangu mengi sasa hivi yamenishika shika maana, yani nina majukumu mazito sana. Kwa hiyo ni mara chache sana kufuatilia habari za kwenye mitandao. Maana mjadala nadhani taarifa zake zimewafikia watu kupitia mitandao. Lakini kwa klipu ambayo nimeisikia mimi, nadhani itakuwa ndo lubu, itakuwa kama ndo kiini cha mazungumzo yao. Nilipoliangalia hili jambo ni kwamba watu wawili hao ima ni watu wa upande mmoja wametaka kuchezea na akili za watu tu. Lazima tuwe wawazi. Wanaweza kuwa ni kama watu wa upande mmoja wanataka kuchezea akili za watu tu. Kwa jinsi nilivyotathmini mimi, sina hakika, lakini nasema ima. Nafikiri mnajua hili neno maana yake. Au watu wawili wasiokuwa na elimu wanaojadili jambo moja wanaloamini kwa akili zao kwamba ile ndio elimu. Sikilizeni, msinifasiri vibaya. Nachukua tathmini kwa jinsi nilivyoona. Ni mawili. Hili ni kundi moja la watu wanaojaribu kucheza na akili za watu kama vile Wakristo wanavyofanyaga. Sawa? Mtu mmoja anajifanya kasirimu mle kanisani, alafu watu aha, Yesu oye! Oye! Halafu anadai kwamba huko alikotoka alikuwa shehe mkubwa sana, alikuwa anaongoza msikiti una wafuasi 50,000. Watu haleluya! Na sasa Yesu kamtokea amemwambia aje kanisani, ndiko hasa Mungu anakopatikana. Haleluya! Halafu huyu anapewa cheo kikubwa pale, padri, mchungaji, nini. Unaona, ni wao kwa wao. Halafu wanaivuruga akili ya Waislamu na kujaribu kucheza na akili za watu kupitia njia hiyo. Mmoja wapo inaweza kuwa hiyo. Sina hakika kwa kweli, isipokuwa najaribu kutathmini kwa uoni wa haraka haraka na wa karibu kuelewa, kwa sababu vitu kama hivi ukiviangalia ndipo unaweza ukajua hisi nini hasa. Moja ni hiyo. Au watu wawili hawa wanaweza kuwa ni watu wawili ambao hawana elimu kabisa, sawa, lakini wameamua kujadili jambo moja la kielimu, kisha jambo hilo kila mtu anajiona ana elimu kuliko mwenzake kulihusu. Nafikiri ndiyo sura hii sasa ndio iliyokuwa imenitokea zaidi kuliko ile ya mwanzo. Hii ndio ninaiona inanitokea zaidi kuliko ile ya mwanzo katika tathmini yangu. Na ni tathmini, sawa, uoni wa kuzingatia kitu kwa karibu na kukiangalia kwa jicho la makini sana. Nakwambieni hivyo kwa ajili gani? Au kwa namna ya tatu, wanaweza kuwa ni watu kweli wamehitilafiana katika kufahamu jambo, ikawa mmoja anaelewa sawa, mwingine anaelewa si sawa, lakini jinsi ya kila mmoja wao kulijengea hoja jambo lake, huyu anaona si sawa na yule anaona ni sawa. Kila mmoja wao jinsi ya kulijengea hoja jambo lake hana uwezo. Kwa hiyo huku kunaitwa kukurupuka, sawa, na mihemko. Hii ndio inaitwa mihemko. Yaani inawezekana mtu anataka kutetea kitu chake anachoamini ni kweli, na kikawa